Karibu ndugu mtazamaji tena katika mahubiri ya siku hii ya leo. Kwa majina ni Brother Jonah Waitage na kukaribisha kwa mada kuu ama fundisho kuu la leo ni je, kuna tumaini kwa Mwafrika? Kabla ya neno lolote, na tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kutukuza jina lako. Asante kwa sababu Bwana umetupa platform hii tuweze kupata injili hii, tuweze kupata neno lako. Naombea watazamaji wote popote wanaofuatilia, Baba ukaweze kuwabariki wanaposikiliza mwanzo mpaka mwisho, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu, amen. Je, kuna tumaini kwa Mwafrika? Hilo ndio fundisho letu la siku hii ya leo. Ningependa kukupeleka moja kwa moja hadi kitabu cha Biblia ambacho ni cha Zaburi 46 aya ya kwanza. Zaburi ya 46 aya ya kwanza inasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Kila siku ninaposoma aya hii ni kana kwamba tumeandikiwa sisi wa Afrika. Anasema hivi, Mungu kwetu sisi, si kwa wale wazungu ama wale wengine. Mungu kwetu sisi wa Afrika, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa nini tuseme ni wakati unaoonekana tele, ni msaada unaoonekana wakati wa mateso? Ni kumaanisha ya kwamba wakati mwingi sisi kama Waafrika tunapatana na changamoto nyingi, tunapatana na matatizo mengi, tunapatana na shida aina mbalimbali. Na wakati huo tunajiuliza tukimbilie wapi? Tunajaribu wakati mwingine kuendea wazungu, wanatupatia vikwazo, wanatupatia misaada ambayo imefungamana na vikwazo za aina mbalimbali, mpaka tunajiuliza, je, sisi kama Waafrika kimbilio letu ni wapi? Jibu lenyewe linajitokeza katika Zaburi hii ya 46 aya ya kwanza, ya kwamba kimbilio letu sisi kama Waafrika tunamkimbilia Mungu. Wacha nikupeleke pia nikuonyeshe hivi. Kitambo Waafrika tulikuwa tumeelekezwa katika shida mbalimbali, ama we were subjected kwa lugha ya Kimombo. Tulikuwa tumeelekezwa katika shida za aina ya kipekee yake. Kwa nini? Kwa sababu wazungu walikuja wakaanza kufanya biashara ya kutuuza sisi wa Afrika, kutuchukua uzunguni na kuweza kutuuza. Ama kwa lugha nyingine tuliingia katika kile tunaita slave trade. Ijapokuwa kitu hicho kilienda kinaelekea kuisha, ijapokuwa maana pengine labda limebaki kidogo kidogo iliyofichika, lakini slave trade ilituangamiza, ikatupatia unyanyapaa sisi wa Afrika mpaka tukafikia kiwango ambapo tulijidharau, tukaona ya kwamba mzungu ni kila kitu, tukaona ya kwamba sisi ngozi nyeusi hatufai, tukajiona ya kwamba tuko bure, tukajiona kama tuko mateka. Lakini wacha nikueleze kitu ndugu yangu naye nitazama, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana wakati wa mateso. Hata baada ya slave trade kuonekana kwamba imeisha ama imekandamizwa hiyo issue ama hiyo biashara imekandamizwa na imeharamishwa na kwamba si halali tena, ni haramu na ikasimamishwa, Waafrika hatukuweza kupata ile uhuru wa hakika. Tukapata magonjwa ambayo yalitukujia ambayo pengine hatungejua majina yao isipokuwa ni hawa watu ambao walikuja kutufungua macho ambao ni wazungu. Magonjwa kama vile malaria, tropical diseases. Malaria imekuja ikawa ni tisho kwa Afrika, na sio tu siku moja, bali hata leo hii ninapoongea na wewe, janga hili la malaria bado linaongoza katika vifo. Ijapokuwa kuna ugonjwa wa corona ambao umekuja, bado tunaona ya kwamba ugonjwa huu wa malaria bado unatishia jamii zote za Kiafrika. Na ni ugonjwa mdogo sana unaoletwa na umbu na unaoletwa tu na hali ya mazingira tunayokaa. Wakati wa usiku tunapoumwa na umbu, mdudu mdogo sana, tunaambukizwa malaria. Unaona ni tishio kwa Afrika. Je, tunapopata magonjwa kama hayo, angalia ugonjwa kama ule wa saratani, magonjwa ambayo tangu ya Afrika yametugandamiza, yametuwekea uchumi chini mpaka tunashindwa tukimbilie wapi. Nataka kukuhakikishia mtazamaji, kuna msaada unaoonekana ambao ni kutoka kwa Mungu peke yake. Juzi tu wazungu walipopata janga hili kuanzia Disemba mwaka uliopita, mwaka wa 2019, janga la corona lilipotangazwa katika nchi ya China, Ilipoanza kuzambaa duniani, ilipoonekana kwamba inaingia katika kontinenti yetu ya Afrika, ikasemekana kwamba kwa mwezi wa kwanza, unapoingia mwezi wa pili, Waafrika mabilioni watakuwa wamekufa. Kulingana na ile hali ya lishe, hali ya madawa, hali ya hospitali na teknolojia tuliyo nayo ambayo ni duni kama watu wanavyodhani kusema, ikaonekana ya kwamba sisi wa Afrika tunaenda kuangamia kabisa na janga hili la corona. Tishio hili likaja kwetu hapa nchini Kenya likaingia mwezi wa tatu. Na tangu mwezi wa tatu ukiona takriban ya vifo ambavyo vimetokea, unaona bado haijafikiria ile orodha ambayo watabiri wa hali ya anga ama hali ya afya ambao ni World Health Organization walitabiri wakisema kwamba mabilioni mamilioni watakufa. Hata ile target ya kwamba kuanzia mwezi kufikia mwezi wa 4 maelfu watakuwa wameambukizwa, ukaona haiko imetimilika. Ni juzi tu mwezi huu wa 7 na huu wa 8 ambao tumeona janga hili la corona ni kama lilipata mabawa kidogo na likakuwa hapa nchini. Hata hivyo halikuweza kuangamiza. Tumeona hata mpaka watu 1,000 na zaidi wakiachiliwa hospitalini kwa kupona ama nyumbani, wengine hata wakiponea nyumbani kwa ugonjwa huu wa corona. Kumaanisha nini? Ugonjwa huu hauji kutumaliza. Kwa sababu gani? Mungu kwetu sisi wa Afrika tunatumaini, tuna Mungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Huenda labda wajidharau ukasema ya kwamba wazungu wanajua kila kitu, wamesonga teknolojia. Hata teknolojia ninayokufikia msikilizaji, ndugu yangu, dada yangu, ninayokufikiria ni wazungu wametuletea. Lakini hata hivyo, baada ya teknoloji kuendelea, sisi tukiwa na Mungu bado tuko na tumaini la kuishi na kuangalia kesho. Nina uhakika katika ninapoongea kwamba kuna watu wengi ambao wameshikwa na korona, wako manyumbani, hawajaenda hata hospitalini, hata hawajajua wana ugonjwa huo, lakini kwa neema ya Mungu huyu wakapona. Wakapona magonjwa hayo, kumaanisha ya kwamba sisi wa Afrika bado tuko na tumaini. Ijapokuwa hatuna madawa ya kutosha, ijapokuwa hatuna mahospitali na madaktari wa kutosha, ijapo tuna wataalamu wazuri lakini hatuna wa kutosha, ijapokuwa tuna mahospitali mazuri ijapokuwa hayatoshi, pia tuna vyakula ijapokuwa hayatoshi, lakini zaidi ya hayo yote kwamba tuna lishe, tuna madaktari na tuna hivyo vyote na havitoshi, bado tuna kimbilio kwa Mungu. Sisi sio zaidi hata ya Marekani walio na mahospitali na wataalamu wa zaidi wakubwa na vyombo vya kitaalamu vya kutibu, lakini kando na kwamba hatukuwa na vitu hivyo, bado Mungu anatutetea. Na hivi karibuni, sitoi unabii bali ninatangaza hivi, hivi karibuni janga hili litakwisha kabisa na shughuli zitaendea kawaida, kwa sababu Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Wacha nikupeleke katika kitabu hiki cha Zaburi, kitabu ambacho kinanifurahisha sana cha Zaburi. Daudi mwandishi wa Zaburi ameandika hivi katika sura ya 13. Nitasoma yote tu. Zaburi sura ya 13. Niruhusu nisome aya ya kwanza mpaka 6, kisha nielezee jambo hapo tupate tumaini hili. Kama sisi wa Afrika tunaodhani ya kwamba tumedharauliwa, tunaodhani ya kwamba sisi sio werevu, wacha nikuhakikishie, madini yote, madawa yote yanayotumika nchi za nje yametoka kwetu Afrika. Madini yote na machuma yote yametoka kwetu Afrika. Hata mtu wa kwanza kufumbua kwenda na ndege ilikuwa ni hapa hapa Afrika. Kwa hivyo acha nikuelekeze Zaburi 13 aya ya kwanza nitasoma mpaka 6. Biblia inasema, E Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utaficha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? E Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema, nimeshinda. Watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumainia fadhili zako. Moyo wangu ufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitenda kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linatuonyesha kwamba sisi kama Waafrika, naona Daudi akiwa na neno hili hili tu la kwamba je, Kiafrika tuna matumaini. Daudi akawa analia anasema, "E Bwana, usinisahau, unirehemu, adui zangu wasije wakajitukuza juu yangu." Hiyo inamaanisha nini? Lazima tujue ya kwamba watu wengi wanadhani ya kwamba sisi kama Waafrika tumekandamizwa. Usije ukajidharau mahali ulipo. Mungu anaweza kukugeuzia shida unayong'eng'ana sasa hivi. Unaendelea na biashara yako pale. Je, wewe ni mkulima? Je, wewe ni mfanyi biashara maarufu? Je, wewe unamiliki kiwanda ama umeajiriwa? Nataka kukupa tumaini hili. Bwana anaweza kukupendekezea jambo ambalo litafanyika. Anaenda kubadilisha maisha yako siku hii ya leo, ili mradi ujue ya kwamba yeye ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele. Hakuna msaada mwingine. Unapomkimbilia Yesu, unapomkimbilia Mungu, unapata msaada tosha. Mtumainie Mungu, atageuza adui wako wanapotaka kucheka, wataona ya kwamba umefaulu. Waafrika wanaodhanika kwamba hawawezi kufanya lolote, wanaweza hata wakafaulu. Haikudhaniwa siku moja ya kwamba mtu mweusi anaweza kuongoza nchi ya Marekani. Juzi tumeona Obama akiongoza. Haikuwezekana kwamba mtu Mwafrika anaweza kufumbua kitu cha ajabu. Tukaona Mwafrika mmoja mzungu, Mmarekani Mwafrika mmoja, Ben Carson, msomi mmoja akafumbua kuweza upasuaji wa akili za binadamu, mambo ambayo hayangewezekana katika mambo ya ngozi nyeupe. Usije ukajidharau ukasema mimi ni ngozi nyeusi. Usije ukajidharau, wewe waweza kufanya kitu cha ajabu mno. Ijapokuwa Waafrika waliposema kwamba wamepata tiba ya korona ikaonekana kwamba ni kitu kisicho cha maana, lakini hata hivyo Afrika tuna asili nzuri tuliyopewa na Mungu. Furahi ukiwa Mwafrika hapa hapa, furahi ukiwa Mkenya na ushangilie, maana Mungu anakupenda. Jambo ni hili, mtumainie Mungu na atabadilisha maisha yako. Usitamani kuwa mzungu, usitamani kuwa Mhindi, tamani kuwa wewe ambaye Mungu anataka kukupandisha. Nataka kuomba pamoja na wewe, pamoja na waliotuma request zao kwenye Facebook. Nataka kuomba na nyinyi. Mungu atupe mawazo ya kujua ya kwamba sisi ni watu walio na tumaini hapa Afrika. Sisi ni watu wenye manufaa, sisi ni watu wa maana, na sisi Mungu atatupeleka mbali. Na hivi karibuni korona inaenda kuisha na nchi tunarudia hali yetu nzuri, kwa sababu Bwana Mungu ni kimbilio letu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Unapitia changamoto ya kiafya, Mungu ni kimbilio lako. Unapitia changamoto ya kiuchumi, Mungu ni kimbilio lako. Unapitia changamoto ya ndoa ama changamoto ya elimu, Mungu ni kimbilio lako. Tuweze kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa sababu unatupenda kama Waafrika, unatupenda kwamba umetuhifadhi tukiwa hai mpaka leo hii. Umetupa mambo mazuri zaidi, umetupa afya. Naomba kwa ajili ya mtazamaji, Bwana ukaweze kumbariki huyu ambaye anataka familia yake istawi, Baba ukamjengee. Huyu ambaye afya yake anataka Bwana akutane na afya nzuri, Baba akawe na afya nzuri leo hii katika jina la Yesu Kristo. Huyu ambaye Baba amesimamisha biashara yake, anaendelea na biashara yake sasa hivi popote alipo, Bwana ukaweze kumstahi. Wale wote ambao wanafuatilia Bwana, ambao wengine Bwana hata pia hawana matumaini, naomba kwa ajili yao. Naomba kwa ajili ya wale ambao wanataka amani katika nchi hii, Bwana ukalete amani. Naomba kwa ajili ambao wanataka uchaguzi mzuri na uongozi mzuri kanisani, Baba ukalete uzuri huo katika kanisa letu. Asante kwa sababu huwezi tuacha. Tubariki wote, kuanzia Wakristo, Wahindi, Waislamu, wote ambao wanajiona ya kwamba si kitu, wajione leo kwamba wao wana manufaa mbele zako Bwana. Asante kwa sababu umekubali na umetubariki na kutupa afya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu